Wanawake tunaweza jamani, wanawake tunaweza kweli, na tunaona hapa kwamba wanawake tunaweza. Tukiendelea mbele, tukimwangalia mwanamke shupavu ama mwanamke ambaye tunamzungumzia mwanamke imara, mwanamke huyu tunaona kwamba huyu mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ni mwanamke imara, ni mwanamke shupavu. Anakuwa na sifa zipi jamani? Tupe hapa ili na wengine wapate wajifunze.
Asante kwa swali lako zuri. Mwanamke imara na shupavu, ukitaka kumjua, kwanza ni mtu wako wa karibu, aidha awe jirani au ni sehemu unayopita mara kwa mara. Yaani ni kwamba unaona labda asubuhi mapema amewahi kazini, anajali wateja vizuri, anajali muda wa kufunga, ndio huyo ni mwanamke shupavu.
Sasa
Uwezi ukawa una duka unaenda kufungua saa 5, saa 9 umefunga. Sio mwanamke shupavu. Mwanamke shupavu anaipenda kazi yake na anajituma.
anaipenda sasa.
Mfano ninao mimi.
Sasa.
Mimi ninawahi kazini kwangu mapema na ninajituma kufanya kazi isivyo kawaida.
Hongera sana.
Kwa mimi mwenyewe jamani shupavu.
Hongera jamani, mwanamke unatakiwa ujiamini. Kwa hiyo hapa Mrs. Helen anakuambia mimi mwanamke shupavu, na ni mwanamke shupavu kweli.
Asante.
Kwanza hatari, ametimiza miaka 7 ndani ya kazi yake, kwamba ni kazi yake ambayo anaifanya vizuri na tunaona na anapendwa. Kwani mwanamke ili uwe imara, uwe shupavu, kwanza mwanamke upende ile kazi yako. Ipende kazi yako jamani. Usifanye kitu kama umelazimishwa, ama usifanye kitu ambacho kama umeambiwa kwamba hii lazima fanya. Penda kazi yako na heshimu kazi yako. Na kuna hii tabia kwa wanawake kwamba wanadharau katika kazi zao. Je, unawazungumziaje wanawake kama hawa? Mfano tukizungumzia kwamba mwanamke pengine sokoni anauza biashara, basi anakuwa mkali, au utakwenda kwenye duka mwanamke utamuuliza kitu yeye anakudharau. Yaani kama ile kazi pale, kama tuseme kama analazimishwa au anaambiwa kwamba hii nini ile, kama yani tuseme kama katumwa pale, wakati yeye mwenyewe ndiye ambaye anatafuta. Kwa hiyo unawaambiaje wanawake kama hawa?
Yaani kiukweli ninachopenda kuambia, jamani tuwe na ukarimu kwa wateja. Mteja anapotoka sehemu moja na kuingia katika ofisi yako, mshukuru Mungu alafu mthamini. Kwani kumkarimu mtu ukampokea kwa bashasha ni shilingi ngapi? Mimi kuna baadhi ya wateja wanakuja siwajui, basi nitawachangamkia. Yaani ajisikie awe na uhuru. Kwa hiyo kwa mfano unauza kitu, alipania kununua kitu kimoja, unakuta vinafika 10. Kwa sababu umempokea vizuri, ana uwezo wa kukuuliza hiki kimetoka wapi, hapa pako hivi.
Sasa.
Kwa hiyo tubadilike, tujitahidi kuwa wakarimu kwa wateja, maana wateja ndio mabosi wetu sisi. Muda mwingine unaweza ukahisi, yes, muda mwingine unaweza kuhisi umerogwa, kumbe tabia zako.
Mteja mfalme. Yeah.
Kila mtu anafuata sehemu ambao atamkarimu vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusaidie tuache kiburi ya kujisikia, maana hicho ni kiburi. Sisi binadamu wote ni wamoja. Kwa hiyo usimdharau mtu kaingia katika ofisi yako kwa muonekano wake, yuko vipi, huwezi kujua, ya Mungu mengi. Kwa hiyo tuheshimu kila anayefika katika ofisi zetu.
Sasa huyu nikimtizama kwa hivi alivyo, hana hata atachokinunua, ni kunihangaisha tu jamani.
Ndio hivyo.
Toa karimu, unajua mtu vile unavyo, kama ulivyosema kwamba unapomchangamkia, anachokuuliza unamjibu vizuri, basi anakuwa na hamu na kununua na vingine.
Yeah.
Pengine katika kitu kimoja tu, lakini kwa vile jinsi ulivyomchangamkia, ulivyokwenda, basi atatamani anunue kila kitu pale dukani.
Kabisa kabisa.
Kwamba mimi nikienda sehemu fulani kwamba duka yule kwamba anakuchangamkia vizuri, lakini unamkuta mtu unamuuliza jamani, kama jamani wanawake tuacheni hizi tabia za dharau dharau.